Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia usiku huu. Hii ni taarifa ya kusikitisha ambayo imekuta mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wanaelekea mkoani Arusha kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao ambayo kesho itashuka dimbani kuvaana na timu ya Coastal Union. Mashabiki wa Yanga ambao walikuwa Dar es Salaam leo walianza safari yao kuelekea mkoani Arusha ambapo wanaelekea kuisupport timu yao. Wamepata ajali wakiwa wanaelekea mkoani Arusha, ajali ambayo ni mbaya kwelikweli, lakini mpaka sasa bado hatujapata taarifa kamili watu wangapi wamefariki ama watu wangapi wamepata majeraha, lakini ukitizama katika picha inaashiria kuwa ilikuwa ni ajali mbaya kwelikweli. Kama ilivyo ada, vilabu vyetu vinavyokuwa vinavyosafiri kwenda mikoani ama nje ya nchi, huwa wanaondoka na mashabiki zao kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti, kwenda kutoa hamasa, lakini pia ni sehemu ambayo inawafanya wachezaji kujiona kwenye thamani kwenye vilabu vyao. Lakini taarifa kubwa zaidi ni kwamba ajali nyingi huwa zinatokea mashabiki wanapokuwa wanaenda mikoani. Lakini pia mwaka jana klabu ya Simba iliwahi kupata ajali mashabiki zake wakiwa wanaelekea mkoani pia kuisupport timu yao. Ikumbuke ni ule bigi wa Chalinze ambaye mara nyingi amekuwa akionyeshwa kwenye mechi nyingi za Simba akiwa ameshika gakuku hivi na bonge moja la kofia huwa anapenda sana kulivaa. Lakini pia kwa upande wa Yanga ambao leo hii imewakuta mashabiki zao wakiwa wanaelekea mkoani Arusha kwenda kuisupport timu yao ambayo itavaana kesho na Coastal Union katika mchezo wa pili wa ligi kuu NBC msimu huu. Kumbuka mashabiki hawa ambao mpaka sasa hawajafahamika ni mashabiki wa tawi gani, walikuwa na Coastal Mayai ambayo walipata ajali njia panda Mkata, ambapo waligongana na gari kubwa la mizigo kiasi cha kwamba kusababisha gari yao kuwa nyanga nyanga upande wa mbavuni, kwa maana ya ubavu wa abiria. Ajali hiyo imetokea usiku huu ambapo mashabiki wa Yanga walikuwa wanaelekea mkoani Arusha kwa ajili ya kusupport timu yao. Baada ya ajali hiyo, picha nyingi ziliendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii huko na kule bila kupata taarifa kwamba ni watu wangapi wameweza kufariki dunia, labda na watu wangapi wamepata majeruhi. Lakini taarifa zinasema kwamba walikuwepo katika eneo la tukio, kuna watu wamepelekwa hospitali, wengine hali zao zikiwa bado ni nzuri, lakini wengine hali zao zikiwa bado ni tete. Lakini kupitia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara aliposti picha ikionyesha tukio zima, lakini pia chini akaandika kwamba wananchi wenzetu wamepata ajali, Mungu awasaidie waweze kuwa katika sehemu salama. Lakini pia akawasisitiza mashabiki wa Yanga kuongeza dua na sala katika ile ambalo limetokea kwa mashabiki wenzao. Ukitizama picha inaonyesha kwamba gari imepata ajali nyanga nyanga, ni upande huu ambao wa dereva, na ukitizama unaona kabisa hapo mambo yalikuwa sio mazuri, na unaona kabisa. Lakini kama unavyofahamu barabarani ajali zinatokea, lakini pia tunawashauri ama wanashauriwa madereva kuwa makini, lakini pia mashabiki ambao wanasafiri na timu hizi kwenda kuzisapoti wanatakiwa kuwa makini barabarani, kwa sababu kama hujawa makini unaweza kusababisha ajali mwenyewe, lakini pia unaweza kuwa makini na Mungu akajalia ukafika salama. Uongozi wa Yanga unatoa pole kwa yoyote aliyoguswa na ili tukio, lakini pia wamesema wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanawapa furaha na faraja mashabiki ambao wameweza kupata ajali hiyo ambayo walikuwa wanaenda kusapoti timu yao. Tawi hili limekuwa na tamaduni ya kusafiri mkoa kwa mkoa kwenda kuisapoti timu yao inapocheza, na imekuwa ni desturi yao kwenda kuisapoti Young Africans popote pale inapokuwa inacheza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga kesho atashuka dimbani kuvaana na Coastal Union akiwa mchezo wa kwanza. Yanga akipata matokeo kwa goli 2-1 dhidi ya Polisi. Magoli ya Yanga akifungwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia anaenda kuvaana na Coastal Union ambaye mchezo wake wa kwanza alishinda dhidi ya KMC goli pekee la goli 1-0 iliyofanya Coastal kupata alama 3, na kesho wanaenda kukutana. Ikumbuke mchezo wa mwisho hawa wawili kukutana ilikuwa ni kwenye fainali ya FA ambapo Yanga alishinda kwa mikwaju ya penalti, lakini dakika 90 zilienda kuamuliwa kwa magoli ya 3-3, kwa maana alifungana 3-3 na akasababisha kwenda katika mikwaju ya penalti. Hakika tunaenda kushuhudia mchezo mkubwa na mchezo wa kibabe sana siku ya kesho katika dimba la Shamra Bedi, uwanja ambao pia ulitumika kwa ajili ya fainali walipokutana Yanga dhidi ya Coastal Union, magoli matatu ya sopu yaliyofanya Coastal kwenda kwenye mikwaju ya penati. Ikumbuke mpaka sasa mtu ambaye anaongoza ligi ni Namungo ambaye akiwa na pointi 4, huku akiwa anafuatiwa na Simba mwenye alama 3, Yanga mwenye alama 3, Azam mwenye alama 3, Coastal Union akiwa na alama 3. Kesho tutaenda kushuhudia mchezo mkubwa kwelikweli, lakini Yanga watashuka dimbani saa 10 kamili za jioni, huku watani wao Simba Sports Club wakiwa katika dimba lao la kujidai la Benjamin Mkapa, wao watashuka majira ya saa 12:30 kuvaana na Kagera Sugar. Yote atakayeweza kufanikiwa kushinda mchezo huo ana idadi kubwa ya magoli itamfanya kumshusha Namungo pale na yeye kukaa kileleni. Tusubiri ni Yanga ama Simba, nani atastahili kwenda kukaa kileleni, ni kile cha kusubiri tu. Lakini wewe ukiwa kama msikilizaji na mwanafamilia wa soka, unaomba kuomba dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu awape afya njema, lakini pia wanusuru waliopata ajali ya basi wakiwa wanaelekea kuisupport timu ya Young Africans. Nafahamu unaweza kuwa ni mtani, lakini hili tukio si la kiutani na inapaswa kuweka pembeni ya utani wetu na kwa kusimama pamoja ili kuweza kuipa sapoti vilabu vyetu, lakini pia kuipa sapoti mashabiki wa mashabiki. Kama tunavyofahamu kuna siku mnakuwa na mabonanza mashabiki. Kwa hiyo kama shabiki na umeguswa na hii tukio, unaweza kuomba dua Mungu aweze kuwanusuru watu wote ambao walikuwepo katika ajali hiyo ambayo imetokea usiku huu pale Mkata, ambapo mashabiki wa Yanga wakiwa wanaelekea mkoani Arusha kuvaana na Coastal Union. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Kama bado hujawa mwanafamilia TV yetu, cha kufanya ni kusubscribe channel yetu na kisha utabonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuhakikisha unapata taarifa zetu kila pale tunapokuwa tunazipost.